بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 15 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442, katika darsa kitabu al-Mulakhas al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelee na kitabu الطهارة، باب في بيان نواقض الوضوء. Tulifika قول المصنف حفظه الله قال: من النواقض زوال العقل أو تغطيته، وزوال العقل يكون بالجنون ونحوه، وتغطيته يكون بالنوم أو الإغماء ونحوهما. فمن زال عقله أو غطي بنوم ونحوه انتقض وضوءه، لأن ذلك مظنة خروج الحدث وهو لا يحس به إلا يسير النوم، فإنه لا ينقض الوضوء. من النواقض زوال العقل أو تغطيته. Katika vinavyotangua wudhu, zawalu al-aqli ni mtu kupoteza akili, mtu kupoteza akili, au taghtiyatuhu, kupoteza akili bimaana akiwa yuko macho, akiwa amelala ni sawa, hata akiwa macho akili yake haifanyi kazi sawa sawa. Taghtiyatuhu ni yule ambaye akili yake iko sawa tu, lakini akilala akili yake wakati ule afanye kazi kama imefunikwa, sababu wakati ule akili yake hawi ni kama vile akiwa yuko macho. Hapa akabainisha akasema, wazawalu al-aqli yakunu biljununi wa nahwihi, kupoteza kwa akili hupatikana kwa mtu kuwa mwenda wazimu na mfano wake, kama mlevi. Mlevi pia ni kama mwenda wazimu. Mtu akishalewa hesabika ni kama amepoteza akili, waliyadhu billah. Kwa hiyo mtu kupoteza akili kwa uenda wazimu na mfano wake, huyo hesabika tayari udhu wake umetanguka. Wataghtiyatuhu takunu bin-nawmi au al-ighma'i wa nahwihima, na mtu kufunikwa ile akili ikawa wakati ule hahisi kile kinachoendelea, hili jambo hupatikana kwa usingizi au kwa kuzimia, kapoteza fahamu, ighma na mfano wake. Faman zala aqluhu au ghutiya binaumin wa nahwihi intaqada wudu'uhu, yoyote ambaye atapoteza akili au akili yake ikafunikwa kwa usingizi na mfano wake, huyu udhu wake utatanguka. Na jambo la mtu kupoteza akili au kufunikwa kwa akili kwa usingizi na mfano wake, sio kuwa ule usingizi wenyewe ndio unaotangua udhu, la. Kinachotangua udhu nini? Asema li anna dhalika madhinnatu khuruji alhadathi wa huwa la yuhissu bihi, sababu hii sehemu ya usingizi, kufunikwa na akili au mtu kupoteza akili, huenda mtu akapatwa na hadath, Kama kwa mfano akatokwa na upepo bila ya kujua, sababu amelala au akili yake imeruka, hajui kuwa amefanya kile kitendo. Qala illa yasiru an-nawm, na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa usingizi peke yake sio unaotangua udhu, sababu yasiru an-nawm, yani kulala usingizi mwepesi ule hautangui udhu. Lau kama ingelikuwa usingizi ndio unaotangua udhu, angelikuwa huyu pia ashatangua udhu, lakini ni madhinna, ni sehemu ambayo dhanna kubwa iko kuwa udhu utakuwa umetangulika, ndio maana ikawa mtu atawadha. Lakini ikiwa ni usingizi mwepesi, fa innahu la yanqudhu alwudhu, usingizi mwepesi hautangui udhu. لأن الصحابة رضي الله عنهم كان يصيبهم النعاس وهم ينتظرون الصلاة، وهذا في البخاري ومسلم من حديث أنس. وصحابة walikuwa wakipatwa na usingizi wakiwa wasubiri swala ya Isha. Mtume sallam alikuwa akichelewesha swala ya Isha. Swala zote kuzitekeleza mwanzo wa wakati wake ni bora, isipokuwa swala ya Isha. Kile ikicheleweshwa wakati wake ni bora zaidi. Kwa Mtume sallam alikuwa akichelewesha swala ya Isha mpaka masahaba wakisinzia. Na pamoja na hapo akija Mtume sallam fanya nini? Wasimama bila kutawadha waswali. Wa inma yanqudhuhu an-nawm al-mustaghriqu jam'an baina al-adilla, kinachotangua ni ule usingizi ambapo mtu huzama katika usingizi mpaka akawa hajui kinachojiri pale, amelala kabisa. Na hii ni katika kukusanya baina hizi dalili. Vipi usingizi watangua udhu? Na wakati huo masahaba walikuwa wakisinzia, tusema wale walikuwa katika an-nawmul yasir, tusinzia hivyo. Wakati mwingine kwa mfano waweza kumpata mtu katika khutba ya Jumua akajiliwa na usingizi, hasa ikiwa ile khutba ni ndefu, alafu khatibu haeleweki azungumza nini. Kuna wengine anaweza kuzungumza khutba nzima, kisha mwisho ndio yotoa ile aya istishhadi ya maneno yote aliyozungumza, mwisho kabisa ndio atoa aya. Ama atatoa mwanzo aya kisha aanze mazungumzo. Sasa mazungumzo we mpaka khutba iishe kama dakika 45. Kuna akhi mmoja ananiambia kuna nchi nyingine khutba kuanzia saa 6:30 saa 7 mpaka saa 8:15. Ubana sijui ana bomba hapa kwenye shingo hii. Manake mtu kuweza kuzungumza muda wote. Sema zungumza khutba mwanzo wa Kiarabu, kisha Kiingereza, kisha lugha ya nyumbani. Tatu. Mara tatu zungumza. Kimaliza hiyo je, kimaliza hiyo je. Kama jisali moja na nusu. Wallahu musta'an. Kama huyu watu watakoroma, wale wanaokaa pale chini watakoroma kwa kulala, huyo itabidi aende akatawadhi. Lakini khutba ikiwa nusu saa hivi pia usinzia watu. Katika hali kama hiyo ukisinzia kiasi tu, madona tu kidogo, alafu mfano imekuja usingizi, katika hali kama hiyo udhu wake bado yule mtu anao, udhu wake anao. Wallahu musta'an. Kwa tumeona ni usingizi gani ambao chukua. Kadhalika huenda wazimu utangua udhu, tukapatwa na wazimu utangua udhu. Tayeb. قال من نواقض الوضوء أكل لحم الإبل سواء كان قليلا أو كثيرا لصحة الحديث فيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وصراحته كما في صحيح مسلم وغيره. Katika vitanguo vya udhu ni kula nyama ya ngamia. Kula nyama, na hapa inakusudiwa ni nyama, wala sio supu, wala sio maziwa, wala sio chochote kile kingine. Kwa hapa inakusudiwa ni kula nyama. Na ukiambiwa kula nyama, hata ukila mafuta yake pia, kwa mfano nyama ya mafuta ile ukala, pia hesabika umekula nyama.
Je, ukila maini? Naam, ihesabika ni nyama katika mwili wa ngamia. Matumbo kadhalika. Kwa kitu chaitwa nyama ya ngamia ukila hata kama ni kidogo, tayari umetanguka udhu wako. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethubutu hadithi msih, hadithi kutoka Mtume sallam wazi kabisa, akaamrisha watu kutawadha kutokamana na nyama ya ngamia. Na hapa nataka kutanabahisha, kuna kisa ambacho ni maarufu sana ambacho hakikuthubutu wala hakina ukweli ndani yake. Mitaani mitaani huku chasemwa sana, hata kule kwetu Majengo sana, wana watu maskani wajua bwana, kwa nini watu wanaambiwa watawadhe kila nyama ngamia? Sababu watu, sahaba mmoja sijui hilo alikuwa amealikwa wakala nyama ngamia, kifika msikitini akatoa upepo yule sahaba. Wallahi watu wazungumza hivi. Sasa Mtume sallam alipokuwa atakumstiri asionekane yeye peke yake na kutawadha, akamwambia watu wote walikula nyama ngamia wakatawadhe. Basi ilikuwa mkumstiri tu yule mtu, lakini si ati hizi stori za wavutaji bangi hizi. Hii si fiqi. Hizi ni stori za wavutaji bangi. Hivi mvisa vya wavutaji bangi. Hakuna kisa kama hicho. Nyote mtu anatangua udhu ametoa upepo, enda katawadhe. Kuna kitu gani kikubwa ati kumstiri kama ambaye ni aibu mtu kutoa upepo? Jambo la kawaida. Ametangukwa na udhu atakwenda kutawadha, atawadhe arudi. Lakini Mtume sana aliulizwa, anatawadhau min luhumil ibli? Qala na'am. Alipoulizwa anatawadhau min luhumil ghanami? Qala in shi'ta, ukitaka tawadha, ukitaka ustawadha. Lakini kwenye ibil akasema naam, ndiyo, wazi wazi, nenda katawadhi. Kila nyama ngamia tawadhi. Kwa kila nyir nyir nenda katawadhi. Nyama ikhwa Somalina wale wajua hiyo. قال الإمام أحمد رحمه الله فيه حديثان صحيحان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hapa kuna hadithi mbili sahih kutoka Mtume صلى الله عليه وسلم. وأما أكل اللحم من غير الإبل فلا ينقض الوضوء. Ama nyama nyingine isiyokuwa nyama ya ngamia haitangui udhu. Kwa mfano mtu akala nyama ya ng'ombe haitangui udhu, nyama ya mbuzi, kondoo haitangui, kuku haitangui. Kinachotangua udhu ni nyama ya, tena ni nyama, si supu. Kwa mfano mtu akanwa supu, so lakini ile nyama si najis. Ile nyama si najis kuwa ati imechanganyikana pale katika yale maji ya supu. Ukila nyama ile solid, nyama ile ukila pale ndio uambiwa ukafanya nini, ukatawadhi. Je, maziwa? Hukuambiwa maziwa, nyama. Hivi vilivyo lugha, nyama ya ngamia ukila katawadhi, basi kwisha. Fahimtum ya ikhwani? طيب. قال وهناك أشياء قد اختلف العلماء فيها هل تنقض الوضوء أو لا. Na kuna vitu ambavyo wanaoviona wamekhtalifiana, je, vyatangua udhu au la? Wahia, navyo ni kama vifuatavyo. Masu dhakari, mwanamume kujigusa tupu yake ya mbele, na bila shaka min ghairi hailin, bila ya kizuizi. Hapa kinachozungumzwa si juu ya nguo, mtu akijikuna juu ya nguo tofauti. Hii ni moja kwa moja, ni ngozi kwa ngozi kagusana. Wa masu almar'ati bishahwatin, na kumgusa mwanamke kwa shahwa. Wa taghsilu almayiti, na kumuosha maiti. Wariddatu anil islam, na mtu kurtadi kutoka katika Uislamu. Je, akitoka akirudi takuwa udhu wake ushatanguka? Na hivi vitu walivyovitaja hapa vyote vatakana kubainishwa kwa tafsili. Je, kweli kauli ipi ndio yenye nguvu kuwa vyatangua au la? Mkiwa mtanipa ruhusa, nitaviwekea vikao hasa, pengine labda kesho tuanze kuzungumza kimoja baada ya kingine, lakini kidogo itarefusha kidogo, nieleze ikhtilafu za wanaovyuoni na adilla za wote, kisha tueleze la'alla alqawl arrajih kadha wa kadha.
Ikiwa mtanikubalia basi mimi tayari ninazo hapa, nisizitoe hapa mpaka mseme tumalizie, tuendelee mbele ama tuzungumzie, mtanijibu baadaye. Acha tuendelee. Qala فمن العلماء من قال إن كل واحد من هذه الأشياء ينقض الوضوء. Wapo katika wanaovyuoni waliokwenda kuwa kila kimoja katika hivi vilivyotajwa hapa vyatangua udhu. Wa minhum man qala la yanqudhu, na wapo wale waliosema kuwa bali haitangui. Wal mas'alatu mahallu nadharin wa ijtihad, ni sehemu ambayo mtu atakana atizame vizuri na ni sehemu ya ijtihad baina ya wanaovyuoni. Ile kauli ambayo waona imetegemea adilla zenye nguvu zaidi tafuata. لكن لو توضأ من هذه الأشياء خروجا من الخلاف لكان أحسن، وهذا أحسن شيء. Ikiwa mtu atatawadha khurujan min alkhilaf au la, ili ajitoe baina ya khilaf iliyoko katika khilaf iliyoko baina ya alulama, kwa bora kwake fanya nini? Atawadhe. Na ikiwa yuwaona kuwa haitangui udhu kwa hujja ambayo kwake yeye aona ina nguvu, la basi. Qala hadha وقد بقيت مسألة مهمة تتعلق بهذا الموضوع، وهي من تيقن الطهارة ثم شك في حصول ناقض من نواقضها ماذا يفعل؟ Sema kuna masala muhimu hapa imebakia yafungamana na maudhu hii. Masala yenyewe ni kuwa mtu akiwa na yaqini kuwa ana tahara, ana yaqini kuwa ana tahara, ثم شك في حصول ناقض من نواقض الوضوء, kisha akawa na shaka, je, nimetangua wudhu au la? Ana shaka. Madha yafalu? Mtu kama huyu atafanya nini? Naelewa masala vizuri. طيب، قال لقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، imethubutu kutoka kwa Mtume sallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha wajada ahadukum fi batnihi shay'an. Wakati mwingine waweza kukaa hivi ukasikia tumbo lako la nguruma, ima kwa njaa, yaweza kuwa sababu ni njaa, au wakati mwingine yawezekana kuwa tumbo umekula chakula pengine kikakuathiri katika tumbo lako, ikawa sikia mkorogo katika tumbo, umekorogeka. Sasa ikawa ya kutia shaka, je, umetokwa na upepo au la? Huna uhakika. Mtume sana anasema idha wajada ahadukum fi batnihi shay'an faashkala alayhi akharaja minhu shay'un am la, ikawa imemtatiza mushkila umempata, je, kumetokwa kitu hapa ama la? Fala yakhruj min almasjidi, asitoke msikitini, maana kwenda kutawadha, hatta yasma'a sautan au yajida rihan, mpaka asikie sauti. Na hii maana yake mpaka awe na nini? Na yaqini. Sababu ukisikia sauti maana yake una yaqini hapa kitu kimetoka. Au yajida rihan, au apate harufu. Sikia harufu hapa, hapa kuna mambo yameharibika, wacha niende. Bas toka pole pole aende zake akatawadhe. Hakuna kuambia watu wote waliosikia tumbo la koroma koroma hivyo ndio akatawadhe kule. Yeye peke yake ambaye amepata harufu ama amesikia sauti, huyu atatoka ende akatawadhe, tawadhe kisha arudi afanye ibada yake ya swala. فدل هذا الحديث الشريف وما جاء بمعناه على أن المسلم إذا تيقن الطهارة وشك في انتقاضها أنه يبقى على الطهارة لأنها الأصل. Sema hii hadithi tukufu ni dalili, na kila hadithi iliyokuja kwa maana yake ya kuwa Muislamu akiwa na yaqini juu ya kuwa katika hali ya tahara, kisha akawa na shaka, je, nimetangukwa na udhu au la, basi huyu atabakia kuwa bado yuko katika nini? Tahara. Haisabiki kuwa udhu wake umetanguka. Kwa mfano ametawadha kaswali salatu al-maghrib, Kisha akakaa mahali hivi, mara ikafika salatu al-isha, mimi natanguka na udhu ama udhu wangu bado ninao, maanake niliswali nao magharibi. Ipi ndiyo yaqini hapa, kuwa na udhu ama kutokuwa na udhu? Kuwa na udhu ndiyo yaqini, sio? Kwa hivyo huyu aweza kuswali bila ya kutawadha, kwa sababu ndiyo asli, yuko katika hali ya tahara. Na ikiwa udhu ashautumia kwa swala, kwa mfano ameswalia, la ba'sa min tajdid alwudhu, kufanya tajdid si vibaya, lakini kufanya kwa sababu ya wasiwasi makosa. Usifanye kwa sababu mimi nina udhu ama sina, wacha nitawadhi labda sina. Maadamu asli yako katika tahara, utabakia katika tahara, haibadilishi shaka. Qala li'annaha al-asl, kwa sababu ndio asl, wa li'annaha mutayaqqana, ndio ulio na yaqini nayo. Wa husulu an-naqid mashkukun fihi, na kule kupatikana kwa kitanguo cha udhu ni jambo unashaka nalo. Waliyaqinu la yazulu bishakki, na yaqini haiondolewi na nini? Na shaka. وهذه قاعدة عظيمة عامة في جميع الأشياء، نين قاعدة عظيمة ambayo imeenea katika kila kitu. Annaha tabqa ala usuliha hatta yutayaqana khilafuha, tabakia katika asli yake mpaka tuwe na yaqini ya kinyume chake. Chochote kile kitabakia katika asli yake mpaka tuwe na yaqini ya kinyume chake. Wakadhalika alaks, kwa mfano ni kinyume chake, ana yaqini kuwa hana tahara, akawa na shaka, mimi je ninatawadha ama sikutawadha mimi, lakini alikuwa asli yake hana tahara. Hiyo ndiyo masala aks. Fa idha tayaqana alhadatha wa shakka fi tahara, ikiwa ana yaqini juu ya hadath lakini ana shaka juu ya nini? Tahara. Fa innahu yatawadhau, katika hali kama hiyo atafanya nini? Atatawadha. Lianna al-asla baqa'u al-hadath, sababu hapa asli itakuwa ni kubakia kwa nini? Kwa hadath. Fala yartafi'u bishakki, kwa hivyo ile hadath haiwezi kuondoka kwa shaka ya tahara. Na hii ni katika kila masala. Akhi almuslim, عليك بالمحافظة على الطهارة للصلاة والاهتمام بها, ni juu yako kuhifadhi na kudumisha tahara kwa ajili ya sala na uwe na ihtimam na tahara yako. Liannaha la tasihhu salatun biduni tuhur, haisihi sala bila wewe kuwa katika hali ya nini? Ya tahara. Kule kujitahirisha ni jambo ambalo sala haisihi bila hiyo. Kama yajibu alayka an tahdhara min alwaswasi wa tasallut ash-shaytani alayka, kadhalika utahadhari kutokamana na maradhi ya wasiwasi na shetani awe atakusaliti, utasalitishwa juu yako sababu ya ugonjwa wa wasiwasi. Bihaithu yukhayilu ilayka intiqadha taharatika wa yulabbisu alayka, shetani aweza kukufanya ukaona kama ambaye tahara yako imeharibika, imetanguka, akawa akukanganya. Fasta'id billahi min sharrihi, jilinde na Allah kutokana na shari. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, endelea na ibada yako. Wala taltafit ila wasawisihi, usitizame ule wasiwasi, hata usishughulikie wasiwasi wa shetani. Was'al ahla alilmi amma ashkala alayka min umuri at-tahara. Na hii ndiyo dawa. Dawa ya maradhi ya wasiwasi ni mtu kutafuta ilmu. Siku zote wasiwasi wamjia mtu ikiwa hataki kutafuta ilmu, sababu aliye na wasiwasi ni yule ambaye hana hakika katika mambo yake, lakini mwenye ilmu mutmainnu alqalb, hana wasiwasi. Mwenye ilmu nafsi yake imetulizana kwa kile anachokifanya sawa. Qala litakuna ala basiratin min amrik, uliza wanawavyuoni ikiwa unashaka na jambo hivi, ili uwe na elimu juu ya lile jambo lako unalotaka. Wahtamma aidan bi taharati thiyabika min an-najasa, kadhalika uwe na ihtimam juu ya tahara ya nguo zako kutokamana na najis. Litakuna salatuka sahihatan wa ibadatuka mustaqimatan, ili sala yako iwe sahihi na ibada yako iwe imenyooka. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu at-tawwabin ويحب المتطهرين. وفقنا الله جميعا للعلم النافع والعمل الصالح. باب في أحكام الغسل إن شاء الله تعالى. Hatazungumzia katika vikao vitakavyokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.